Fitness Alpha Key, wauzaji wa vifaa vya michezo na mashine zote za mazoezi hapa jijini Dar es Salaam: karate, kickboxing, boxing, football na kadhalika. Wanapatikana Kariakoo, barabara ya Uhuru, jirani na China Plaza au Mobile Plaza. Alpha Key, suluhisho la mahitaji ya vifaa vya mazoezi. Wanapatikana kwa namba 0784 59 16 18. Alpha Key, hakikisha unawaona ili kupata huduma sahihi ya vifaa vya mazoezi na vifaa vyote vya michezo. Alpha Key.
Mbia gorofa kwenye kubomoa, huwezi kubomoa kama unabomoa kibanda. Na kozi tayari iko juu ni gorofa. Ina maana wanapotaka wao haiwezi kuwa. Tukutane safari ya bichi.
Oscar anasema kitendo alichokifanya sio cha kiungwana, si cha kimichezo tu.
Hizi dabi inajulikana Simba na Yanga, watu wanakufa, watu waumia, watu kibao wameanguka na mapikipiki. Yeah.
Unaahidi nini mashabiki wa Nacoz?
Kikubwa na ahidi tu mashabiki waje kwa wingi, waje washuhudie burudani. Mimi na imani yule ni bondia mzuri, lakini kwangu ni bondia ambaye bado hawezi kutoboa raundi ya tatu.
Mbona kama mpinzani wako ameingia hofu hivi?
Kuingia hofu ni lazima, nishasema tumeandaa dozi tatu. Wameungana, Pialali raha yake inachemka, ila mtoto dogo yake shaiva. Tukutane kesho Ulongoni hapo.
Una lipi la kuambia mashabiki zako? Una lipi la kuambia Watanzania?
Waje kwa wingi, ambao wajilipia vingamuzi, walipia vingamuzi ndani ya TV3.
Una zawadi gani ambayo umeiandaa endapo utaondoka na ushindi siku ya kesho?
Surprise nzuri tu mashabiki zangu. Lazima shike chini yule.
Au sio?
Yeah.
Umependeza sana mwanangu.
Asante, asante.
Duniani kote ndio mabondia kutoka Nacoz tunaoongoza kwa kuwapiga wapinzani wetu, ndio mabondia tunaoshikilia dabi. Tumevunja rekodi na hakuna wa kutuzuia.
Kitu gani mmemkabidhi Oscar Richard kuhakikisha anaendelea kuipambania bendera ya Nacoz?
Amefanya maandalizi ya kutosha akiwa chini ya usimamizi wa kocha wetu Ramaja, kocha namba 1 duniani, sio Tanzania au sio Afrika, duniani ni kocha bora. Kwanza swala tano, mtu wa ibada, afu cha pili ni kocha ambaye ana vitu vingi. Kwa hiyo vitu vingi mtaviona kesho hapo Longoni Beach Kigamboni. Niwaombe mashabiki na wapenzi wa boxing kuja kuangalia burudani au kuja kuangalia mauaji. Hii ni dabi, Mabibo versus Mabibo. Ila niwaambie tu kuna watu wamejipendekeza wakina Pili kutoka Manzese na mashangingi kibao kumsupport bondia wa Mabibo. Hii ni dabi, Mabibo tabaki kwa Mabibo na sisi ndo Nacoz. Hakuna mtu akuza Nacoz.
Pialali amesema safari ameungana na kina Hassan Ndonga kwa ajili tu ya kuja kuiteketeza Nacoz. Pialali ambaye anatokea kule anatokea Manzese ambao hahusiani na nyinyi na Mabibo, una lipi la kumwambia?
Tutaangushana na tutaangushana.
Naweza nikasema ni ushankupe au kimbelembele. Wameshindwa watu wenye uwezo. Ndonga ana uwezo kucheza na Oscar.
Mfaume, hapa unasema kuna watu wamejipendekeza, na katika dabi iliyopita matokeo hayakuwa ambayo wenyewe mliotarajia, ilikuwa Manzese na Mabibo, Mbega na bondia wenu Oscar Richard, na ikatokea tafrani pale, mwisho wa siku ikawa sare. Hawa waliojipendekeza pengine walikosa walichokihitaji katika fight iliyopita, ndio maana wamekuja huku.
Ndonga alipigwa KO mbaya sana na Mbega. Watanzania wote wameona pale ndo, na mimi nilikuwepo. Hakuna mtu asiona. Alafu Mbega akaja kukutana na Oscar Richard, Njuju, Oscar Duge. Ila siwezi kupingana na maamuzi ya majaji mpaka wakatoa wao sare. Ila Ndonga kitamkuta kitu kesho tarehe 22 Kigamboni. Watu wengi wananukuu game aliocheza champion Hussein Itaba. Hata ukimwangalia Manny Pacquiao alipigwa KO mbaya akazimia. Swala Hussein kupoteza ni hali ya mchezo wa kawaida. Kupoteza bondia yote mzuri lazima apoteze. Hata ule Floyd Mayweather amecheza mapambano zaidi ya 50 hajapoteza. Lakini ukifuatilia vizuri kuna mengine amepoteza, lakini kwa sababu amepewa kutokana na mikataba inavyosema ukicheza kwetu Las Vegas lazima upigwe, na hajatoka nje ya nchi. Amecheza tu mapambano ya kimiausho miausho, si Tokyo si wapi. Lakini bondia wa kweli ukimwangalia Muhammad Ali, Manny Pacquiao, wakina Roy Jones na mabondia wengi wakina Sugar Ray, wote wamepoteza dunia nzima. Kwa hiyo hali ya kupoteza ni mchezo, ni kawaida. Hatusikitiki siko kupoteza, kujikwaa sio kuanguka. Kwa hiyo na Itaba sasa hivi yuko fiti. Yule bondia akatangaziwa dau mpaka milioni 80 arudiane na Itaba, amekataa. Kwa sababu gani? Alibahatisha.
Mfaume Idi Pialali amesema mabondia wa Nacoz mnatakiwa kupigwa na kupigwa na kupigwa tena. Kauli hii kwako unaichukuliaje?
Mimi ili kukata mdomo wake pili, niwaambie tu mashabiki na mapromota waiandae hii fight ili kelele ziishi. Manzese sio mbali. Kuna makaburi yako hapa yanaitwa Mnazi Mmoja Manzese, tenda kumzika.
Lakini anasema Arusha ulimpiga kichwa.
Nyinyi mlikuwepo, na kwa mara ya kwanza duniani kwenye ngumi haijawahi kutokea VAR. VAR tunaiona kwenye mpira, lakini siku ya Arusha rais wetu na viongozi wa boxing wakaenda kuangalia marudio, hawakuona kichwa. Kwa hiyo amewasononesha waandaaji na amewasononesha na mashabiki. Hata sisi pia tuliumia, tumeondoka na kosta karibia 40.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.